Ili chaguzi ziwe huru, haki, wazi na zenye usawa na kuaminika, wagombea lazima wawe na fursa sawa za kusikilizwa na kuungwa mkono kabla na baada ya uchaguzi. Yafuatayo ni baadhi ya mambo muhimu kwa ajili ya chaguzi huru zenye haki, zilizo wazi, zilizo sawa na kuaminika. Moja, kampeni huru zenye utulivu ambapo wagombea na vyama vya siasa vinavyoshiriki kwenye uchaguzi havitawaliwi na vitisho au rushwa. Pili, wagombea wanafuata utaratibu na mwenendo katika kuendesha kampeni zao na kufuata kanuni za maadili zinazoongoza mchakato wa uchaguzi. Tatu, vyama na wagombea wanaoshindana wanapatiwa fursa sawa za kusikilizwa. Lakini mwisho, vyama na wagombea wanaoshindana wanapatiwa fursa sawa za kusambaza ujumbe wao kupitia vyombo vya habari na njia nyinginezo zinazokubalika katika kuwafikia Watanzania. Hii inaonyesha pasiwepo na hatua za makundi za kuzuia baadhi yao kusikilizwa, wakati wengine wanapendelewa, na kampeni zishughulikie masuala ya kisiasa, kijamii na kiuchumi kuliko kumakinika na maneno mabaya kumhusu mtu au chama juu ya mambo madogo madogo yasiyokuwa na tija. Hatua za uchaguzi. Nchini Tanzania, chaguzi zinaendeshwa katika ngazi mbili kulingana na sheria, kanuni na taratibu zinazohusu uchaguzi. Moja ni uchaguzi katika ngazi ya serikali kuu na pili ni uchaguzi katika ngazi ya serikali za mitaa na ngazi za kijiji au mtaa na vitongoji. Chaguzi kuu zinachagua rais, wabunge na madiwani, wakati serikali za mitaa huchagua wenyeviti wa vijiji na vitongoji na wajumbe wake kama ilivyotafsiriwa na sheria na kanuni zinazotawala chaguzi katika ngazi hizo. TAMEA na utazamaji wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2019. TAMEA ni muunganiko wa asasi mbili za kiraia ambazo ni Action for Change ACHA na The Right Way zilizoungana ili kutoa elimu ya uraia, elimu ya mpiga kura na uangalizi wa uchaguzi baada ya kupata kibali, yani accreditations, kutoka ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI. Asasi hizo zina mwelekeo mmoja na lengo moja la kuwaelimisha wananchi juu ya haki zao, elimu na wajibu wao wa kupiga kura. Hivyo tunaishukuru ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kutuamini na kutupa fursa hii ya kuwa miongoni mwa asasi zinazoangalia uchaguzi wa serikali za mitaa na utoaji wa elimu ya uraia na upigaji kura pamoja na uangalizi. Malengo ya TAMEA katika uchaguzi huu. Lengo kuu la TAMEA ni kuchangia katika uchaguzi ulio huru, haki, ulio wazi, ulio na usawa na kuaminika nchini Tanzania. Malengo mengine ni pamoja na kutoa elimu ya uraia na elimu ya mpiga kura, kuangalia uchaguzi hususan mwenendo na maandalizi kabla ya mchakato wa uchaguzi, uandikishaji, kampeni, upigaji kura, kuhesabu kura na hatimaye kutangaza matokeo. Utazamaji katika uchaguzi huu na malengo makuu yalikuwa ni kujenga kujiamini kwa makundi mbalimbali ya uchaguzi wakiwemo wapiga kura na wananchi kwa ujumla na kupelekea kuamini matokeo yatakayotangazwa. Pili, kupata mafundisho yatakayotokana na mchakato mzima wa uchaguzi, jambo ambalo husaidia kufanya masahihisho katika michakato ijayo, hususan kwenye katiba, sheria, kanuni na utendaji wake. Taarifa za utazamaji wa matokeo ya jumla. TAMEA ilifanya uangalizi katika mikoa 13 ya Tanzania bara, wilaya zipatazo 40 kama zilizoambatanishwa kwenye kiambatanisho namba 1, na jumla ya watazamaji 150 walisambazwa katika wilaya na mikoa yote Tanzania bara. Pongezi. TAMEA inatumia fursa hiyo kuwapongeza Watanzania wote kwa kuwa na utaratibu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Sio nchi zote duniani wanayo nafasi hii. TAMEA inavipongeza vyombo vya habari kwa kufanya kazi kwa ushirikiano na asasi za kiraia katika kuelimisha na kuhamasisha umma Kujitokeza na kushiriki katika uchaguzi huu. Uandikishaji. Kasi ya uandikishaji wa wapiga kura ilishuka kuanzia tarehe 8 hadi 14 Novemba 2019. Hata hivyo, baada ya kuongeza siku tatu za ziada za kujiandikisha, kasi ilianza kuongezeka. Taarifa kutoka kwa watazamaji wa TANEA na vyombo vya habari zinaonyesha kuwa zoezi hilo lilikwenda vizuri licha ya kujitokeza changamoto ndogo ndogo ikiwemo mwamko mdogo wa watu kujiandikisha, hali iliyolazimu kuongezeka kwa muda. Uteuzi wa wagombea. Uteuzi wa wagombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa ulifanyika ngazi ya vyama. Vyama vyote 19 vyenye usajili wa kudumu vilishiriki. Watazamaji wa TANEA walitaarifu kuwa zoezi hilo lilifanyika kwenye vyama kwa mujibu wa kanuni za kila chama. Aidha, taarifa hizo zinaonyesha kuwa zoezi hilo lilikuwa tulivu. Kampeni zilitarajiwa kuanza tarehe 17 hadi 23 Novemba mwaka 2019. Lakini kabla ya kuanza kampeni, muda wa kurejesha fomu ulitanguliwa na sintofahamu ambayo ilisababisha vyama kadhaa vya upinzani kujitoa kwenye kinyang'anyiro hicho, vikiwemo vyama vya Chadema, ACT Wazalendo, CUF, Chauma, UPDP, NCCR Mageuzi, NLD na vyama vingine ambavyo vilitangaza rasmi kujiondoa. Taarifa za watazamaji wetu na vyombo vya habari vilishuhudia kutokuwepo na kampeni katika mikoa mingi kwa vile zoezi la kurudisha fomu kwa baadhi ya vyama vilivyojitoa kuliathiri mwenendo wa urejeshaji wa fomu za kugombea kwa wagombea walioteuliwa na vyama vyao. Hakukuwa na vuguvugu za kampeni kwa kuwa wagombea wengi walipita bila kupingwa. Upigaji kura. Zoezi la kupiga kura siku ya upigaji kura, yaani Novemba 24 mwaka 2019. Zoezi hili kwa mujibu wa watazamaji wetu na vyombo vya habari, zoezi hili lilidorora kwa kuwa maeneo mengi ya wagombea walipita bila kupingwa, hasa wale wa chama tawala CCM. Kuhesabu kura. Zoezi la kuhesabu kura katika vituo vya kupigia kura katika maeneo ambayo ulifanyika uchaguzi ulifanyika kwa utulivu. Matokeo yalibandikwa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika ngazi husika, kwa mfano vijiji na mitaa. TANEA ilishuhudia baadhi ya vituo vya kupigia kura kutokuwepo mawakala wa vyama pamoja na watazamaji wengine. Kutangazwa matokeo. Matokeo ya jumla yalitangazwa na Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI mwenye dhamana kama ifuatavyo. Idadi ya vijiji vilikuwa 12,202, ambapo Chama cha Mapinduzi kilijinyakulia kura 12,200. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kijiji kimoja, CUF kijiji kimoja, ACT haikupata kitu, UDP haikupata kitu na DP haikupata kitu. Mitaa ilikuwa mitaa 4,263. Chama cha Mapinduzi kilinyakua nafasi hizi zote 4,263. Vyama vingine ikiwemo Chadema, CUF, ACT, UDP na DP walipata vijiji sifuri. Vitongoji vilikuwa 63,992, ambapo miongoni mwa hivyo Chama cha Mapinduzi kilipata kura 63,970, huku Chadema ikipata vitongoji 19, CUF vitongoji viwili, ACT kitongoji kimoja, UDP kitongoji sufuri na DP kitongoji sufuri. Wajumbe wanawake nafasi zilikuwa 100,625, ambapo Chama cha Mapinduzi kilipata 106,577, huku Chadema ikijinyakulia nafasi 39, CUF nafasi 5, ACT nafasi 1, UDP nafasi 1 na DP nafasi 1. Zilikuwepo pia nafasi za wajumbe mchanganyiko wanawake zilikuwa 144,225.
Huku Chadema ikichukua nafasi 71, CUF nafasi 14, ACT nafasi 11 na UDP nafasi 0 na DP nafasi 0. Taarifa hizi zimekusanywa kutoka kwa waangalizi wetu wa TANEA pamoja na taarifa ya vyombo vya habari. Tunawashukuru sana vyombo vya habari, mlikuwa wa msaada sana kwa taasisi yetu na tulifanya kazi kwa karibu. TANEA inautazama vipi uchaguzi huu kwa ujumla? Baada ya kukusanya taarifa za uchaguzi huu katika ngazi mbalimbali kutoka kwa watazamaji wa TANEA na matukio yaliyoripotiwa na vyombo vya habari, TANEA ilipima na kutathmini uchaguzi huo kwa kuzingatia maeneo manne muhimu ya ulinganishi. Moja, iwapo uchaguzi ulikuwa huru na wenye usawa. Lakini pili, iwapo uchaguzi ulikuwa huru lakini bila usawa. Tatu, iwapo uchaguzi ulikuwa na usawa lakini haukuwa huru, na ama uchaguzi huo uliharibika, yani aborted. Wazungu wanasema kuabort, uliharibika. Mapendekezo. TANEA tunatoa mapendekezo yafuatayo kwa serikali. Moja, uchaguzi wa serikali za mitaa ufanyike sanjari na uchaguzi mkuu, kwa vile imedhihirisha kuwa hamasa katika uchaguzi wa serikali za mitaa ni ndogo ukilinganisha na uchaguzi mkuu. Kufanyia kazi ili kufanya uchaguzi uweze kushiriki kamilifu katika michakato ya uchaguzi. Hitimisho. Uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2012 nchini Tanzania si wa kawaida ukilinganisha na chaguzi 8 zilizopita. Ni vyema ukaangaziwa kuwa kudorora kwa uandikishaji wa wapiga kura, kitendo cha vyama vya siasa kujitoa kwenye uchaguzi ni ishara ya kutoweka mtaji wa jamii, yani social capital, na kielelezo cha wananchi kugawanyika kwa misingi ya itikadi za vyama. Ni bora viongozi na wanachama wa vyama hivyo na zaidi kujiepusha na hotuba zenye chembe chembe za kwenda kinyume na sheria na utawala bora, yani hate illegal speech, na taarifa zilizo sahihi, yani fake news. Tamko hili limetolewa leo tarehe 2 mwezi Disemba mwaka 2019 na Tanzania Election Alliance TANEA, na kusoma kwenu na Wallace B. Mayunga kutoka TANEA. Nawashukuru sana.
Tulikuwa tunaombi kabla hujamaliza urudie statement ya mwisho, umesema 2012. Sasa kwenye insert itatusumbua kidogo. Umesema uchaguzi wa 2012.
Kwenye
Kama unaweza kurudia hitimisho.
Wewe unajuaje kama hakumaanisha 2012?
Ndio maana tumesema kwa sababu 12 au
uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 nchini Tanzania si wa kawaida ukilinganisha na chaguzi 8 zilizopita.
Sema 2012.
Aha, nilisema 2012. Ni mfupa uliteleza, sio ulimi.
Rudia basi.
Uchaguzi wa serikali za mitaa wa 2019 nchini Tanzania si wa kawaida ukilinganisha na chaguzi 8 zilizopita. Ni vyema ukaangaziwa kuwa kudorora kwa wa wapiga kura kitendo au uchaguzi wa huru lakini hauna haki. Na tunaangalia nini tunaposema uhuru na haki? Tunaangalia mifumo, kama mifumo ya uchaguzi ilikuwepo na ilikuwa inazingatia utamaduni wa kimataifa wa chaguzi. Kwa hiyo ukiangalia katika uchaguzi wetu mifumo yote ilikuwepo kabla, wakati wa uchaguzi na wakati wa kupiga kura. Na waziri mwenye dhamana alikuwa anajaribu mara kwa mara kuliweka vizuri kwa Watanzania kwamba mifumo hii ipo, waitumie Watanzania. Kwa tunaangalia ushiriki wa wananchi kwamba milango ya kushiriki ilikuwa wazi kwa kila mmoja. Kwa hiyo kulikuwa na uhuru. Sasa tukija kwenye swala la usawa, linapimwa kwa vitu vingi na uwezo binafsi.
Sasa kama ulikuwa na washiriki ambao uwezo wao unatofautiana tofautiana, sasa hiyo sio kazi ya taasisi kuwasababisha wafanane, kwa sababu wamezaliwa katika mazingira tofauti tofauti. Vyama hivi vina mazingira tofauti ya kiutawala, vina mazingira tofauti, vina uwezo tofauti wa kiuchaguzi. Kwa hiyo hilo hatuwezi kusema kwamba huyu alionewa au huyu alikuwa na advantage. Lakini pia tukija kwenye hilo hilo kwamba uchaguzi huu sasa ulikuwaje? Chaguzi zote duniani huwa zina dosari. Sasa tunachopima ni dosari. Sasa dosari zile ni za kiufundi na kisheria. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwa sababu sisi hatukwenda kusimamia sheria, tulikwenda kuangalia mchezo ule unavyochezwa. Na ndio maana tunaitwa waangalizi na sio watazamaji. Kazi yetu ilikuwa ni kuangalia kinachotokea. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba uchaguzi huu ulifanyika kwa sababu msingi wa uhuru na msingi wa usawa ulikuwepo. Kwa hiyo tunaweza tukasema uchaguzi huu kwetu sisi tuliona kwamba ulikuwa una uhuru na usawa, kitu ambacho hatuwezi kusema kwamba mbona haya na haya yalitokea. Haya yalitokea kwenye mchezo. Ni sawasawa na mchezo inacheza pale uwanjani Simba na Yanga, kuna kupigwa kipepsi, kuna hivi, ni mambo ya mchezo, lakini anakuwepo refa anayesema wewe umepiga kipepsi, hiyo ni adhabu. Kwa hiyo hili nalo linaweza tu kwenda kwa mtindo huu, lakini sisi kama taasisi, mambo tuliyokuwa tunakwenda kuangalia, kwanza tulikuwa tunaangalia mfumo umekakaaje. Je, kanuni zipo? Na kanuni waziri alizitoa mapema, na vyombo vya habari niwashukuru sana, mlisaidia kuvisambaza kwa wananchi. Magazeti mengine aliweka mbele kabisa kanuni ambazo zilikuwa zimewekwa na serikali, lakini referee alikuwa ni serikali anayeangalia kama shughuli hii inakwenda vizuri. Kwa hiyo kwetu sisi kama taasisi tuliona kwamba vile vipimo vyetu vinne, uchaguzi haukuwa boti kwa sababu ulikwenda mpaka mwisho na kura zikapigwa. There was no abortion. Lakini pia kuangalia uhuru, uhuru ulikuwepo na viongozi walikuwa wanatangaza nchi nzima, jamani mjitokeze, piga kelele, wamepiga kelele. Lakini usawa ni uwezo wa mtu binafsi au chama binafsi. Sasa hatukuwa tunaangalia uwezo wa vyama ili tuweze kusema kama uchaguzi ulikuwa hauna usawa, kwa sababu vyama hivi hatuvijui sisi, hatufanyi kazi na hivi vyama, lakini vyama vipo. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nadhani tusimamie hapo kwamba tulichoona kulikuwa na uhuru, lakini pia kulikuwa na usawa. Sasa kama kulikuwa na figisu figisu mtaani, nazo tumeziripotia, tutaziripotia kwenye ile kubwa. Kama kulikuwa na ofisi imefungwa kwa mfano, tutasema kwenye nani kwamba ofisi ya mahala fulani Tandahimba ilifungwa wakati wa kurudisha fomu. Hiyo tutaliweka vizuri.
Ngoja nimalizie.
Ndio. Ndio. Unamalizia au unauliza swali lingine?
Nyongeza.
Nyongeza. Maana kumalizia ni kwamba nataka kumalizia niliyosema mimi.
Nimekuelewa.
Ndio.
Umesema uchaguzi ulikuwa kwa macho yenu nyinyi, uchaguzi ulikuwa huru na wa haki na haukuwa aborted.
Yes.
Lakini kama nyinyi taasisi ambayo ni taasisi huru, kama mtashindwa kuaddress matatizo ambayo washiriki wa uchaguzi, baadhi ya wachezaji wa mchezo walikuwa wanayalalamikia mpaka wakajiondoa kwenye mchezo, kama mtashindwa kwenye assessment yenu kuyatoa recommendation hiyo kwamba either in next election wasimamizi wa uchaguzi wasitoe mwanya wa haya makosa madogo madogo kutokea, mtakosa legitimacy nyinyi kwa sababu mtaonekana hamko fair. Kwa mfano umesema mtatoa yani wale wa ofisi zilizofungwa, kama ofisi zilifungwa hiyo ripoti itakuja baadaye, mtatoa kwenye ripoti ijayo, lakini sisi tunataka, sisi tayari mna ripoti ambayo umetupa kuhusu uchaguzi, mlipaswa kuiaddress pamoja na kwamba umesema uchaguzi ulikuwa huru, lakini hayo mengine ya wachezaji wengine you keep quiet.
Nimekuelewa, ngoja tuokoe muda. Ni hivi. Hii inaitwa taarifa ya awali.
Sio taarifa ya jumla ya mwisho. Hii tunaileta kwenu kwa sababu ya kukata kiu ya wananchi kwamba zoezi hili lilikwenda namna gani. Baadaye tutakuwa na ripoti itakayotolewa ndani ya siku 60 au 90 ambayo itakuwa sasa inadadavua mambo yote ambayo watazamaji wetu waliyaona. Tunazo hojaji ziko pale zaidi ya 100, tulipeleka waangalizi 150, tunazo zaidi ya 150, wengine walikuwa wako ni waangalizi wa chini kabisa waliwafidi hawa. Kwa hiyo tunazo hizo taarifa zote na wengine walikuwa field. Kwa hiyo swala kwamba tutashindwa kusema kwamba kulikuwa na matatizo, nafikiri tumezungumza humu ndani, tumetoa recommendations, si ndio? Tumetoa recommendations 8, mapendekezo 8, na mwisho, kama umenisikiliza vizuri, nimesema nimetoa rai kwa wanachama, lazima waziangalie kwa sababu ya kuwaweka Watanzania pamoja. Mwenye swali jingine? Ndio.
Ya, naitwa Said natokea.
Kama nilivyosema tulipeleka waangalizi, watazamaji, sio waangalizi, 150 walisambaa katika mikoa 13 na wilaya takriban 40. Kazi yetu sisi kama waangalizi, sisi hatukuwa wachezaji katika mchezo ule. Wachezaji walikuwa ni wanasiasa. Kwa hiyo kama kulikuwa na ofisi imefungwa,
Hujaelewa swali langu.
Sio swali, sio swali.
ya
Swali langu ni hivi, asilimia ngapi ya uchaguzi umefanyika kwa asilimia ngapi? Nyinyi mmesema kwa asilimia ngapi? Kwa sababu sehemu kubwa wagombea walipita bila kupingwa na chaguzi hazikufanyika.
Hakukuwa na uchaguzi.
Kwa mfano kama Dar es Salaam ni sehemu mbili tu ambayo uchaguzi ulifanyika.
mwandishi wa habari, naomba niseme hivi, uchaguzi ulifanyika kwa asilimia ngapi ni pamoja na kanuni na sheria zilizopo, kwamba kama nafasi haikugombewa, nafasi ambayo ilikuwa wazi kwa wagombea wote, hakutokea mgombea, si ndio?
Naam.
Kanuni zinasemaje? Zinasema kwamba aliyepita pale bila kupingwa, maana yake amebeba zote zile, si ndio?
Kwa hiyo hapo ndio mliposema uchaguzi ulikuwa huru na wa haki.
Ulikuwa huru kwa sababu swala la mtu kwenda kugombea ni hiari. Sasa kama wewe unaambiwa nafasi ipo na ukugombea, sasa unataka hilo nalo tulifanyie kazi, wakati kugombea ni utashi wako binafsi. Kiongozi wale, ni wewe kiongozi. Labda kwanza muuliza swali ni kusahihishe kwamba sisi hatukwenda kufanya utafiti, sisi tulikwenda kuangalia, tulikuwa waangalizi. Lakini la pili kwamba ni kitu gani kimesababisha tuishauri serikali iunganishe uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, ni kutokana na mwenendo wenyewe wa uchaguzi. Uchaguzi ulipangwa anini kujitokeza kujiandikisha mpaka siku ya tarehe 14, kutoka tarehe 8 mpaka 14. Kulikuwa kunaonekana kwamba kulikuwa na idadi ndogo ya wapiga kura, tofauti na chaguzi zile za kuchagua serikali kuu, kumchagua rais wa bunge na madiwani. Kwa hiyo hii inapelekea sisi kuamini kwamba hamasa ni ndogo kwa serikali za mitaa, kwa sababu inawezekana wananchi hawatambui umuhimu wa serikali hizi kwamba ndio za msingi ambazo wao ndio wanazitumia katika kujiletea maendeleo. Lakini serikali tumeishauri humu ifanye hivyo baada ya kugundua hivyo. La mwisho ulitaka nini?
La mwisho,
Kwa sababu naona hilo la mwisho ndio unataka kulikomelea kweli kweli.
hapana, yaani la mwisho.
Sisi kama umenielewa, tumesoma vile vilinganishi vinne ambavyo tunavitumia sisi kama TANEA, uhuru na haki, na nimeeleza sifa ya kila kimoja. Nimeeleza sifa ya uhuru, nimeeleza na sifa ya usawa, sifa za haki. Kwa sababu shida wakati mwingine ni watu kuelewa maana ya uhuru katika uchaguzi na maana ya usawa katika uchaguzi. Vyote hivi nimeviweka. Kwa hiyo na nimesema kwa mujibu huo sasa, umeelewa? Hatuoni, kwa sababu wewe unataka niseme kwamba haukuwa huru na wa haki kwa ulivyofikiria wewe. Lakini sisi tulikuwa na vigezo na vipimo, na vijana wetu tuliwapa vipimo kwa karatasi wametuletea.
Sasa tukasema swala la kuamua wa huru na haki ni baada ya kuviona hivyo vigezo, sasa tunaamua pamoja. Ona hapakuwa na mambo nani sana, ukitoa dosari hizi ambazo zinaweza kubwa. Ndio maana nimesema uchaguzi huu wa 9 wa serikali za mitaa ulikuwa wa aina yake, kwa sababu huku nyuma uchaguzi haujawahi kuwa boycotted, haujawahi kususiwa na baadhi ya vyama. Vyama vimekuwa vikishiriki, kama labda walikuwa wanasusa ni mgombea mmoja mmoja, lakini huu ulisusiwa na vyama, lakini haukuzuia kwamba uchaguzi usiwepo, kwa sababu wewe ukisusa wenzio wara. Jamani, swali jingine namna
Mimi swali moja. Kama waangalizi wa ndani, funzo kubwa ni nini kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kuelekea uchaguzi wa mwakani? Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumeona sheria mpya kwa ajili ya asasi zitakazosimamia uchaguzi mkuu mwakani zikitoka. Kwa ninyi zinawapa tahadhari kuelekea uchaguzi wa mwakani?
mimi nadhani kanuni, kitu chochote kipya kinapotengenezwa na serikali lazima kiwe kwa nia njema. Anayeona kikwazo ni yule ambaye hataki kuzielewa. Hata shuleni hivyo hivyo, kwamba mwalimu anakuja anafundisha na syllabus ile ile, analeta na maswali, sasa mnajibu wote, anakuwepo wa kwanza, wa pili mpaka na wa mwisho, lakini mwalimu ni yule yule na darasa ni lile. Kanuni hizi kwanza huwa tunajifunza katika sheria kwamba inapoletwa kanuni mpya au sera mpya, sera hii huangalia hali ya nyuma, hali ya sasa na hali ijayo. Kwa hiyo sheria hizi na kanuni hizi zinapotungwa zinataka kupelekea kwamba yawepo maboresho. Kwa maboresho haya, mimi sidhani kama kuna serikali inayoweka jambo ili ikwamishe wakati inataka isonge mbele na ilete manufaa kwa wananchi wake. Serikali, vyombo hivi vingine, nyinyi waandishi wa habari, vyombo vya kiraia, hivi za sasa za kiraia, lengo lake ni kuisaidia serikali kwanza kuwajulisha wananchi, lakini pia kuisaidia serikali ili iweze kufanya shughuli zake za kufikisha maendeleo kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo hizo sheria mimi siamini kama ziko hivyo, lakini kama ziko hivyo basi hilo ni swala la mjadala na jamii yenyewe kuendelea kuona, na kuna vyombo mbalimbali vinavyopitia sheria na kushauri serikali. Ndio la mwisho.
Swali la mwisho.
Sawa sawa.
Umetoa mapendekezo kwamba ili uchaguzi uwe na hamasa, watu washiriki, ungependekeza serikali iunganishe uchaguzi. Pasenti watu walijitokeza kujiandikisha. Tunaomba ufafanuzi.
Naomba angalie mambo mawili. Wewe kuna kona unayotaka kunipeleka lakini unifikishe. Unasikia bwana? Uandikishaji ulipoanza watu hawakujitokeza. Kulikuwa hakuna kitu. Kulikuwa na a blank. Kulikuwa na uwazi, utupu. Sasa tarehe zile zilizopangwa tarehe 8 mpaka 14 zilivyoisha, kwa sababu umezungumza habari ya malengo. Malengo ni nini? Malengo ni vitu unavyoweka, aidha utavifikia au usivifikie, na usipovifikia unatafuta sababu. Sasa malengo ni vitu vya kubuni, na hata yeye waziri sio kwamba alikuwa anajua kabisa kwamba watu hawa watakwenda kule. Sorry.